Mnaweza kuwaelekeza ukipata jambo linalohusu jeshi la polisi, kama unipate mimi, huyu hapa. Ili baadaye wasio na lawama kwamba bana hata tukiwatafuta tu hawapokei simu zetu. Ukiwa na jambo la uhamiaji nitafute mimi, ukinikosa mimi kuna huyu hapa. Ili wakiondoka hapa wawe na, nimeomba tuwe na ushirikiano wao, tuwe na ushirikiano mzuri, lakini pia watusaidie kwa sababu hawa wanafanya kazi. Siku hizi mmeacha, zamani kulikuwa na investigation journalism. Siku hizi mnaripoti, lakini hicho kitengo kama mmeki, kwa sababu kile kilikuwa kinatusaidia sana hata kujitathmini sisi wenyewe. Unakuta mchunguzi anakokotoa jambo mpaka akilifikisha mahala, akija hata ofisini kwako akikuhoji anasema yes, hapa kuna jambo limekaa linatakiwa kufanyiwa kazi. Haya, umeshika microphone? Karibu.
Asante mkuu. Kwa majina naitwa Veronica Mheta, niko gazeti la Habari Leo.
Tuambie basi kama umefurahi kukutana na ndugu zako au unajua?
Binafsi mimi nimeshukuru mkuu kwa kikao hiki cha leo. Baadhi tunafanya nao kazi vizuri, ila kwa kamanda wa uhamiaji huwa wanahamishwa mara kwa mara. Kwa hiyo tunaomba tu ushirikiano.
Kwa hiyo wasihame.
Kuhama hatukatai kuhama, hata polisi, jeshi la polisi wanahama, lakini tulikuwa tu tunaomba ushirikiano zaidi, kwa sababu juzi kuna taarifa ilitolewa wahamiaji walikamatwa, sasa ikawa inatuchanganya. Taarifa imetumwa kwenye grupu haina sosi, sasa unashindwa kujua namtafuta nani, naenda wapi. Lakini kwa jeshi la polisi tuna ushirikiano, ila tunaomba tu kamanda aimarishe ushirikiano zaidi wa kupokea simu, kuconfirm story, kwa sababu kuna story nyingine kama unavyosema mkuu, unapenda kuchunguza, na kuna moja ni nzito, hatuelewi kama imefika mahakamani au bado ipo polisi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba tu tunapopiga simu hata wasaidizi wamweleze tu kamanda kwamba waandishi wa habari wanahitaji kitu fulani kwa sababu tu ya maadili. Kuna vyombo ambavyo kweli vinafuata maadili, lakini kuna vyombo vingine vinaandika tu ili mradi taarifa ibalance. Kwa hiyo tunaomba tu ili taarifa zetu zibalance, tupate majibu kwa wakati, tuendelee kulitumikia taifa kwa pamoja. Asante.
Asante sana.
Au nikae huku hapa eh? Au nivae kofia? Nataka nivae kofia labda. Yes. Habari.
Shika hapo uliposhika. Hello, hello, hello. Mbona iko poa?
Hello, hello. Habari za wakati huu. Mimi naitwa Kelvin Raphael, natoka Wasafi Media. Nitashauri tu jambo kwa sekunde kadhaa kulingana na haya ambayo yamezungumzwa hapa. Ili kupata ushirikiano tumezungumza mengi, lakini ningeomba hizi taasisi mbalimbali muwe na mfumo pia wa kutupa semina sisi wanahabari. So lazima msubiri kipindi fulani tu. Kuna taasisi unaweza kukuta mnakata miaka miwili hakuna semina ambayo inahusu wanahabari. Zile semina ambazo mnatupa zinakuwa zinatujenga, lakini pia zinatufundisha jinsi ya kuripoti kwa maadili yenu, maana sisi wanahabari tuna maadili yetu na nyinyi kama vyombo pia mna maadili yenu. Semina mngeziongeza kidogo, lakini pia shughuli ambazo zinahusisha nyinyi na wanahabari, labda mabonanza, shughuli za michezo, sherehe, zile zinasaidia kukuza mahusiano. Hata ukiwa na story kabla hujaitoa unaweza ukampigia afande fulani, bana kuna issue 1 2 3, kuliko kuendelea tu kukaa hivi hivi. Asante.
Habari za asubuhi. Niliambiwa nitakuwa wa mwisho lakini nimeona ni wa mwanzo mwanzo. Mambo mengi yanatokea hapa katikati ya safari. Samahani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuvunja hiyo protocol. Mimi ni Todo Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara. Naandika hayo mambo tu.
Ukiona nimeandika jambo lingine, ukifuatilia kuna connection katika hiyo sekta. Sasa kikao hiki ni muhimu sana, hasa kwa eneo ambalo mimi naandika. Mimi hakuna kitu ambacho ninalala, ninaamka na ninakiimba kama uwekezaji, utalii, biashara na mazingira. Na haya yote injini yake au roho yake ni amani ya eneo husika. Kwa hiyo kwenu hapa ni muhimu sana na ni mkubwa katika eneo ambalo mimi nalifanyia kazi. Mkuu wa mkoa, asante sana kwa kuwaleta hawa watu hapa, watuelewe ambao ni viherehere katika eneo hilo husika. Mimi naandika huko tu, haya mambo mengine huwezi kunikuta. Tunafahamiana, lakini tutapata ile chachu ya kuwa na mashirikiano na mahusiano ya moja kwa moja. Sisi wanahabari kwa huruka yetu tuna mambo mengi, na wakati mwingine ni mambo ya chap chap. Hata wakati nakuja huku kwenye kikao chako nilikuwa chap chap. Tuna overlap wakati mwingine hata barabarani tukiwa na magari yetu, au wakati mwingine yani tuna mambo mengi. Lakini kwa mahusiano ambayo tulionayo hapa, unaweza kusema yule kadoshi, yule mwenzetu, unaweza ukamuelekeza au unaweza ukampa ushirikiano advance akafanya vizuri zaidi. Mheshimiwa RPC, una utaratibu wa kutoa taarifa zako. Unawaita wale vijana wako pale mnarekodi. Mimi nilikuwa natamani ukiwa na jambo lako tuite. Kwa aina ya waandishi tunatofautiana. Mimi nikifika kwenye tukio lako kuna snacks na mbwembwe fulani naweza nikaziweka ikaongeza value kwenye habari yako rather than kunitumia. Tunaweza kukuta yule uliyemleta pale either haja capture engo ambayo mimi naitaka kuhusiana na field ninayoitaka, au anakosa jicho la tatu la kuangalia nje ya box zoea ambaye amezoea pale. Kwa hiyo wewe tuite tu, na tunajua utaratibu wenu hata huwa sio mgumu sana, ni kutuita tu alafu mengine yanafuata baadaye, wala usipate wasiwasi. Hapo rekebisha. Lingine, afande RPC, Tatu Mzuka wamekolea sana. Hata saa hizo wakati nakuja huku nimepita pale picnic pale, nikakuta kuna Tatu Mzuka pale wameuawa, no, wamechomwa moto. Nadhani kama watakuwa wamepona ni bahati yao. Wamechomwa moto na pikipiki ilikuwa inateketea. Lakini vile vile Muriet kule tena jana wameuawa wengine. Sasa kwa Arusha hii ambayo mimi naimba kila siku kwamba ni kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania, inapunguza sifa. Gwakisa nimemwona pale nyuma, ni master sana wa haya mambo. Hebu pambaneni, wamezidi saizi, wanatupunguzia ile hadhi ya kuona kwamba hili ni jiji la utalii, na mheshimiwa mkuu wa mkoa toka amefika hapa atasema mawili matatu, lazima apige component ya utalii. Sasa huu utalii anaopigia chapuo kwa kiasi hiki unatiwa doa na haya mambo. Otherwise nimefurahi kuwaona, na mimi nitachukua namba zenu hapa baadaye baadaye kwa ajili ya kazi zetu tu na mambo mengine binafsi. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa nafasi hii.
Habari za kazi jamani. Mimi naitwa Angelo Mwoleka, nafanya kazi Star TV na Radio Free Africa. Mkuu, ningetamani nalo nataka kuzungumza kwa dakika moja unisikilize. Kwa taasisi zote za usalama, sidhani kama kuna mwandishi anaweza kuwa na neno kwa upande wa TAKUKURU. Kila baada ya miezi mitatu wanatuita kutupa taarifa. Kwa hilo tunawapongeza sana. Lakini kuna moja, kwa sababu tumeshakubaliana kwamba Arusha ni hub ya utalii, kuna moja halizungumzwi na nina taasisi iliyokabidhiwa hilo jukumu la kulifanyia kazi, ni kama iko hoi wala imeshindwa kwa ujumla. Tuna tatizo kubwa mno la ombaomba, wameongezeka kwa kasi sana na ni doa sana kwa watalii wetu. Kila siku hapa tunaona mkuu umejitahidi, unatoa baiskeli za magurudumu matatu hizi wheelchair, lakini unatoa mtaji kwa watu kwenda kuwa ombaomba huko mitaani. Akitoka tayari ana mtu. Na hiyo baiskeli moja inatoa ajira kwa watu wawili. Huyu anayesukuma jitu kubwa tu linaloweza kubeba hata zege tu linasukuma mtu barabarani, alafu na huyu wa pili sasa. Barabara ya Arusha hii ya Arusha Moshi tuna sehemu tatu za nne zenye traffic light. Inaanzia Philips, inakuja Sanawari, inakuja Mianzini na Technical. Kwa sababu mimi nakaa kule wanaita kwa mrefu. Kila siku napita barabara hii. Watalii ambao ndio wanaingia kwanza mjini, ili uingie jiji la Arusha kwamba sasa nimeingia mjini, unakutana na zile taa pale Philips. Sekunde moja wale waombaomba wale wamesukuma kwenye vibaiskeli wameshazingira magari ya watalii. Juzi kuna ndugu yangu aliniomba nimsaidie kupokea wageni wake wanatoka Israeli. Tumefika pale Philips, within a minute gari limezingirwa. Watalii wananiuliza nini? Hii nchi ina walemavu wengi kiasi hiki? Nikakosa la kujibu. Lakini inawezekana tukawatoa. Mwezi wa tatu tulikuwa na mkutano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hapo wa marais pale Ngurdoto. Wale waombaomba wote waliondolewa barabarani. Kumbe inawezekana. Kwa hiyo nilikuwa naomba vyombo vya ulinzi na usalama chini ya uongozi wako vifanyie hili kazi. Asante.
Habari za ndugu zangu. Watu waliotangulia wamenifilisi. Mimi naitwa Novatus Makunga, niko Channel 10. Labda machache tu. Kakaangu Moleka hapo kazungumzia upande wa jeshi la uhamiaji. Kweli wanafanya vizuri. Wanatoa taarifa kila baada ya miezi mitatu. Tatizo TAKUKURU swale. Tatizo ambalo ningeomba pia wa improve kidogo. Ukienda nje ya box TAKUKURU kupata taarifa shida kidogo. Maana wao wanasimamia kwenye ile miezi mitatu basi. Lakini kikitokea kitu cha ziada ni ngumu sana kupata taarifa. Lakini pia umeongelea swala la wenzetu wa jeshi la polisi. Mimi sitaongeza neno. Afande RPC tuite, wala hamna tatizo. Kama alivyosema Kadoti, labda lile la ziada ndo linakupa wasiwasi, lakini linaweza kuwekwa pembeni kidogo. Cha msingi watu wapate kazi. Omba omba, Moleka kaongea vizuri, lakini kuna kitu kingine ambacho kwa jeshi la polisi hususani traffic, zile checkpoint zimezidi mjini. Kwa sababu ukifanya calculation na jiji la kitalii, jiji la biashara, kama anavyoongea Mheshimiwa RC kwamba watu wa Arusha ni wajanja, wanatafuta hela. Sasa kila ukienda hatua umesimamishwa, ina maana ukija kupiga hesabu kwa siku unapoteza masaa mengi sana barabarani, na muda ni thamani katika maisha ya kawaida. Mimi naomba niishie hapo. Asante sana kwa kukutanisha na watu muhimu kweli kweli katika uchumi, katika jiji la utalii na kila engo za kiuchumi. Nashukuru sana.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Lucas Myovela, ni CEO kutoka MTV. Mimi ya kwangu nadhani ni mawili tu. La kwanza ni upande wa jeshi la polisi. Kamanda, kwa leo tusamee. Tusamee sana. Kiukweli tumekuwa na taarifa nyingi sana ambazo tunazitafuta. Simu ya kamanda ni kama vile kioo hakifanyi kazi, haoni simu. Kioo hakifanyi kazi kabisa cha kamanda. Ukipiga simu unaweza ukapiga isipokelewe kabisa. Na sometimes tumekuwa tumefanya kazi, lakini baadaye tunavyokutana tunamueleza jibu litatoka simple, lakini story kishaenda lawama baadaye. Ndugu yangu pale Bwakisa afadhali, simu yake ukipiga utapokewa, lakini hana sei kwa bwana mkubwa hapa. Kama ni simu kamanda, tuko tayari, tutachanga, tutakupa simu ambayo ukipiga inaonyesha. Usiogope wewe wa kwetu, vijana wako wako pale kina Gasto, sio kina nani, tunafanya kazi, lakini hawawezi bila wewe mkuu. Kuna tukio hapa linaendelea, kuna mama sio kamwagiwa tindikali sio wapi. Tumekuwa kuona mahakamani tusubiri, lakini RPC angekuwa na uwezo wa kutuita akatoa statement. Mpaka leo na mwezi mmoja tunasubiri, tunapiga go and turn mahakamani na kurudi. Hii si sawa. Mimi ni hayo tu.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina yangu naitwa Jacqueline Masawe, ni mwandishi kutoka Daily News. Asanteni.
Habari za leo. Naitwa Sechelela Kongola, mwandishi wa habari wa TBC. Tumeelewa mambo yamezungumzwa hapa, uzalendo kwanza.
Habari za mchana, naitwa Janet Moshi, naandikia gazeti la Mwananchi.
Asante kwa nafasi hii. Majina yangu ni Hababi Mohamed, nafanya na Clouds TV, Clouds FM na Clouds Digital kwa mkoa wa Arusha na kaskazini kwa ujumla. Asante.
Habari za asubuhi. Mimi naitwa Alfani Lihundi, ni mwakilishi kutoka ITV. Lengo ni kufahamiana. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa. Mimi naitwa Geoffrey Steven, ni mkurugenzi wa A24 TV na pia ni msemaji wa TLP Taifa. Nashukuru sana mheshimiwa. Kweli nimefurahi sana kuona kikao kizito kama hichi hapa. Mheshimiwa, hilo la kamanda limeisha na nadhani atalichukua sababu imekuwa changamoto kubwa sana. Na pia nimpongeze kamanda wa kikosi cha usalama barabarani. Kweli tumpe maua yake. Tumekuwa tukipata changamoto za hapa na pale, lakini ukimpigia simu huwa anashika chapu na anatupa ufafanuzi, na ni mtu ambaye pia ukimuomba swala la field yuko tayari. Na kamanda pia TAKUKURU naye kama walivyosema kuna maboresho kidogo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, la kwangu lingine tulikuwa tunaomba kama Mheshimiwa, nilikuwa naomba kwa nafasi yako tafute siku ambayo itakupendeza ukae na waandishi wa habari wa Arusha wote. Kuna mambo mawili matatu ambayo tunaweza tukashirikiana kwa ajili ya Arusha yetu, na ukiitisha hicho kikao iwe ni waandishi wote walioko kwenye chama na ambao hawapo, sababu ukisema uite kuna watu watachukulia fursa, hii ni kwa ajili ya wanachama. Kuna mambo mengi tunataka tushirikiane, na tunakupongeza kwa kweli kutoka umekuja hii sekta utalii unaipigia debe, na ndio nyumbani hapa, kuna namna. Kwa tunaomba sana mheshimiwa, utakapokuja, utakapopanga utuite. Kuna mambo mengi ambayo tunataka tuzungumze pamoja na wewe. Nakushukuru sana. Asante.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Tumaini Mafia, niko Upendo TV. Wenzangu wameshawakilisha karibia yote, asanteni.
Habari za saizi wakubwa, shikamoni. Kwa majina naitwa Abbas, natoka Arusha Zone.
Habarini. Kwa majina naitwa Michael George, ni mwakilishi mpiga picha wa Azam TV.
Habari za wakati huu. Mi naitwa Hasla Omar, nawakilisha EFM na TVE.
Okay, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama, mimi naitwa Godfrey, ni ripota wa IOTV pamoja na millardayo.com. Wenzangu washazungumza, mimi sina la ziada.
Viongozi, shikamoni. Kwa majina naitwa Given Emson, ni CEO wa Mashati TV.
Uko?
Mashati TV.
Masharti.
Mashati.
Mashati. Mashati TV. Sasa mbona hujavaa shati?
Habarini za wakati huu. Naitwa Fabian, nafanya kazi TBC.
Tumeisha? Okay. Na Basi nawashukuru. Tumalizie pointi zetu mbili. Nafikiri baadaye sasa kila taasisi itakuwa na utaratibu wake wa mtu ambaye simtetei RPC, lakini najua kwa mfano ukimpigia simu sasa hivi hapa, na nyinyi mmekuwa mashahidi, mmeona humu ndani ameongea yeye peke yake, wenzake wote hawajaongea. Maana yake unakuta vikao vingi vya kiprotokali vinamnyima fursa ya ku, ila sasa maana ni msaidizi upi anaweza akawa na majibu ili aweze kutoa ufafanuzi. Nimewaomba hawa, najua wako.